Tunahakikisha tunanawa mikono na sabuni. Unachukua sabuni.
Okay. Mama. Ndio babake.
Tunanawa sote na sabuni. Wewe mama, hakikisha unapeleka sabuni kwenye meza ya wapapa. Wewe mama, hakikisha unapeleka sabuni kwenye meza ya watoto na familia nyingine. Mbele ya kutumia chakula, tunanawa sote mikono na sabuni. Tunachukua maji, tunafanya maji kwa mtiririko. Tunanawa zamu mwingine baada ya mwingine. Tutakuwa tunalinda afya yetu. Na wakati tunaenda chooni na tunarudi, tunahakikisha sote tunanawa mikono na sabuni. Usifanye kazi yoyote wakati unatoka chooni. Kabla ya kufanya kazi yoyote, unachukua maji unanawa na sabuni. Mama, wakati unanyonyesha na ulikuwa chooni, kabla ya kunyonyesha mtoto wako. Olewa bwana. Huyo ndo wewe ndo nani mama? Mtoto Safari. Sawa. Mama, kisha utakuya pita hapa. Wewe wa mwisho. Mama Safari utakuya hapa.
Bo, esi kuko na bafasilia dawa wenyewe wanasikia.
Si unajua watumisha kusema sema hivi.
Ndio kuko mmoja mwenye alikuwa shaandikwa pale na kupata. Nini mkatalia usiwe kumwandika huyu juu hesabu yenyewe wanasema haienei. Baliandika hivi waishaenda wanabeba na majina yao.
Angalia kule kukae yako.
Babu ita wengine.
Wale wengine watapata.
Papa Smalo ita wengine aku.
Kutoka ni hasa nani?
Mama Opo iko wapi? Simuite Mama Opo. Sasa yako banani?
Kamata mu mikono, uko na kamata mu mikono bakubane foto. Tuhakikishe
Claude iko wapi? Na wewe utapata hapo. Yesu, mimi niliandika Mama Ange tu. Mtoto utaandikisha jina ya mtoto yako mwenye aligonjwa.
Mwambie ule pale arudie. Huyu.
Matumizi si unaelewa hayo.
Mwambie ule pale ule petit wa Vera arudie nyuma.
Papa Pierre. Papa Pierre. Alikuwa na miaka ngapi yule mtoto?
Alikuwa na miaka 7.
Amjambo mzee.
Jambo sana.
Labda ungejitambulisha, unaitwa nani?
Mimi naitwa Pierre Dominique.
Na tunaona umeweza kupata baadhi ya vitu hapa. Ni vitu gani ambavyo umeweza kupewa?
Hapa napewa sabuni, miti tatu ya sabuni, umba na bido moja na dawa nimepewa.
Ndio. Na ni kwa nini ONG imefikia hatua kuwapatia hivyo vitu?
Kufatana na hali ya magonjwa yenyewe tuingilia katika kijiji.
Je, ni wewe mwenyewe ndio ulikuwa mgonjwa au ni mmoja kati ya wanafamilia wako?
Yaani watoto ndo zaidi ndo wenye walikuwa wanasumbulika zaidi.
Wangapi?
Nilikuwa na watoto wawili.
Njoo mimi unapenda hivi.
Watoto wawili.
Naonekana mubaya, kesho ndaonekana mzuri, mtanitumana huko.
Wote walikuwa miaka mingapi?
Inaonekana mubaya hivyo.
Mmoja alikuwa miaka 7 na mwingine wa miaka 4.
Unaanza nisukuma kuniumiza juu ya vitu hivi.
Sasa tunatoa pole sana. Kitu gani kingine ambacho unaweza ukawaambia shirika hili la Caritas Uvira ili mradi tuweze kukomesha ugonjwa huu wa kipindupindu mpaka kwenye mji wa Kaanza? Unaweza kuambia nini?
Sie kenye tunaweza tukaomba tu ni kuzidisha tu kutusaidia kwa dawa. Sio inakosa pana pia kutusaidia hicho. Juu ndio kitu kikubwa zaidi sana dawa tusie tunakosa hicho, hata vyandarua pia.
Tunashukuru sana.
Inaweza wezekana sasa hakuna madawa kule kwa wanaenda batunzia. Njoo ile wanabambia mwanze nunua sasa maserumu nini, lakini ile kulipa munganga abikuwaki.
Jina ingine kisha
Ile makuta ya kusema hii tunalipa munganga
Ule mwenye atasimamia Mama Lubula aende pale.
CP Claude ni nani?
haikuwaki.
Nawaza naeleweka hivi.
Mama Anja alishapita, Makuku ndio huyu alishapita, mwenye anabakia ni huyu moya.
Lakini ni kukituo cha afya cha leta. Munisikia mzuri, ni kukituo ya afya ya leta. Me ya mtu binafsi ile unapashwa lipa.
Bangine mnabakia. Si unasikia vile banasema hapa.
Sasa vile ukitoka hapo naenda Nguma, kule vile utalipa ile madawa tu, me matunzo ni kwa bure.
Kwanza na jina yako nilikuwa na sina nayo hapa.
Kama beko na balomba lomba makuta kule tutavifuatilia.
Uandikishe pale baende banabeba iko. Hey, kala nao ya. Angalia mutuitie Daniel pale akuye kamata vya masomo. Mwambie Daniel akuye kamata vya masomo.
Mzee, aache kwanza.
Ache kiti ya masomo inakosa.
Aya, aache kwanza. Vya masomo viwezi enda vya hivi mpaka ile bumba ya kutobolewa. Vya masomo vinakuwa vingine tofauti na hivi.
Sawa, juu mwenje mlikuwa nasema tutie kiti ya nani?
Hapana.
Maana yake tuongeze ungine mtu mmoja sasa.
Amze.
Uende pale sasa.
Sisi hapa baba wa masomo.
Hapana, wanasema ya masomo watatayarisha ingine ile ya robine.
Ndio.
Andikisha.
Ndio.
Andikisha kwanza kule. Haiko saa hii, andikisha kwanza baende banabeba jina yako.
Atakuwa sema kwa hiyo liste. Unasikia babu? Asema atakuwa kwa hiyo liste.
Problem iko hivi, ele bino. Mwaita bino, motera bino.
Tayari.
Eske bataenea unaongeza ungine? Eske kungali kite zenye uko na lomba za vile? Juu hapa deja tulikuwa kuwiti tukaingiza nefu. Kulikuwa kunabakia kwanza huyu umoya apate, njo tuangalie kama
Mie jina yangu naitwa Yohana Pengele.
Naam, ni kitu gani ambacho kimeweza kupitika hapa kwako? Kwa sababu ni kama vile maafa, sijui kama kukoje.
Hapa kitu kile kilipitika hapa ni diare ndo inatomboka sana hapa katika mlima wa Kaanza. Mtoto ndo aligonjwa, watoto wawili walikamatiwa na diare, mmoja akapita na mwingine ndo akabakia.
Ule mwenye alipona eko hapa karibu.
Wote walikuwa Nguma kwa hospitali, nilishamleta saa hii.
Na ni kitu gani ambacho na ilikuwaje kuwaje au mkuwahi kumweleza kwa hospitali mapema?
Alikamatiwa na saa 4 ya usiku, na pale pale saa 4 ya usiku nikapita nampeleka, akapita anaingia maserumu, lakini Mungu hakupenda tu.
Akafariki mida gani?
Akafariki saa 8 ya mchana.
Tunatoa pole sana. Shirika la Caritas limeweza kufika katika mji wa Kaanza kwa ajili ya kupiganisha ugonjwa huo wa kipindupindu. Ni kitu gani au ni ombi gani nyingine ambao unaweza ukaomba shirika la Caritas Uvira wakishirikiana na NCA kwa ajili ya kuweza kupiganisha ugonjwa wa kipindupindu siwezi kuendelea katika mji wa Kaanza?
Ni tunaweza kuhitaji tu wangefanya hima tu watusaidie, watie hata farmasi hapa wala hospitali kwa ajili ya kusaidia watu kwa ajili ya.
Esimba Lubanga bin Faziri na Sakina, kapita wa kijiji cha Kaanza.
Naam, tumeona umeweza kupata wageni, sijui ni kutoka wapi na kitu gani ambacho kimeweza kufanyika katika mji wako siku ya leo.
Kwanza nina furaha kubwa kuona watu wenye kuhusika na afya hasa kwenye kitengo cha kupinga ugonjwa wa kipindupindu wamenifikia leo. Ni baada ya malalamishi ambayo tumepeleka kwenye nani ya Kazimia, kituo cha Kazimia, na wakasukuma watu walifika, na ni kwa ajili ya kipindupindu. Kwa kweli inasumbua watu hapa. Juu mpaka sasa kwenye mlikuwa na kazi nyingine mliziona ziko naendelea. Tunaweza kuwa karibu na kama 13 mu in semaine. Na kuko DC karibu 2 hivi.
Sasa wanapata matibabu namna gani?
Matibabu njo changamoto hiyo, njo problem. Yaani wanapoenda Nguma, ku poste de santé ya Nguma, inabidi kujinunulia dawa wenyewe, na baadaye tena naona kuko na fakturi ya kutunza. Vyote biko pamoja. Donc ananunua dawa na tena wanamlipisha matunzo. Sasa tujui kama ile ndio benye mnakuwa, sisi tunajuaga kama kipindupindu inatunzwa kwa bure.
Na ni shirika lipi ambalo limeweza kufika kwa ajili ya kuwatembelea na kuweza kuacheni msaada kidogo?
Naona ni shirika la Caritas ambayo naona vitambulisho vyake hapo, na kuna wengine wa Relais Communautaire kutoka Kazimia wamekuja wametusaidia kidogo, angalau kwa wale wenyewe walipata yale magonjwa, japo hiyo haikutosheleza, wametuaidia kwamba vingine watakuja kuasiste wengine kulingana na muda.
Na ni vitu gani ambavyo wameweza kuwasaidia wale ambao ni waanga wa ugonjwa wa kipindupindu?
Wameweza kuwasaidia dumu moja la kushota maji, kuna mbegeti moja ya kushota maji, kuna kikombe, naona kuna sabuni na vidonge vya kutia ndani ya maji. Mimi naweza kuomba waendelee kutusaidia. Hasa tungependa hata kama itawezekana watutengenezee maji ya bomba, kwa sababu tunakunywa maji ya kutiririka kwenye mtoni. Unajua mtoni unapitisha mauchafu mingi na vingine. Kama kuna uwezekano ya kutufanyia maji kwenye bomba watuletee. Hata kusaidia watu kujenga vyoo. Tuna shule hapa ambayo haina choo na vingine, wanapia matatizo mengi. Kwa hiyo watusaidie hata kujenga ma WC public zimoya zenye zinaweza kusaidia watu.
Naam, wameweza kumaliza na kupitisha tangazo nyingi sana kwenye mji wako siku ya leo kwa ajili ya kuweza kuhamasisha raia wako. Unaweza ukatoa wito gani kwa raia wako ili mradi ugonjwa huu usiweze kuendelea?
Wito ambao natoa kwa jamii yangu ni kwamba washikilie mipango ya afya, kwa sababu kipindupindu ni ugonjwa wa mikono michafu. Yaani wakati unapotumia chakula au kunawa na sabuni au kutumia usafi hata choo chako wala mazingira yako, nyumba yako, unaweza kubahatika kupata kipindupindu. Vile vile nzi naye anaambukiza ugonjwa wa kipindupindu. Wakati unasukua vyombo unaviacha wazi bila kufanya vingine, akidema na unafanya chakula unaenda pale direct unaweza kukula ile kinyesi au mavi na unapata ugonjwa wa kipindupindu. Kwa hiyo hiyo nahamasisha kwa wakaaji, na tutaendelea hata nyuma yenu ili kuwasensibilize wahakikishe washike mipango ya afya.
Kapita, tunakushukuru sana.
Asante sana kwako vile vile. Mama Espoir ajitayarishe.
Tupatie kwa
Musikie majina. Mama Opo ajitayarishe.
hapana, moya moya babu.
Claude ajitayarishe. Makuku ajitayarishe na Mama Lubwela ajitayarishe basi. Bangine mungoye nyuma tu balikia na kitu kidogo.
Beba.
Mama Anje siko hapa.
Sawa?
Haiko Mama Anje wewe.
Ndio hii. Na dawa hizi. Hizi dawa hizi.
Mama Anje wewe ndio nasema ujitayarishe hapa juu ya bwana yako.
Comprime moya moya. Mwa hii 20 litre unatia mo kidonge hiki. Hii ingine kidonge hiki. Baada ya dakika 30 ndio naanza tumikisha haya. Donc ifanye dakika 30 kisha naanza kunywa. Sawa? Na isipitishe siku moja. Donc baada ya siku moja, ikienea siku moja unamwanga, unachota ingine. Ya vile. Nani mwingine?
Nyasa alishapita pale. Basha kuandika pita hapa.
Kulinda mazingira ni nini? Ni kuwa na wese. Inapaswa kuwa na wese. Na wakati watoto walinyamba